Msafara wenyewe ambao umebeba mwili wa Benjamin William Mkapa ndio unawasili katika eneo hili. Hapa ndipo nyumbani kwake, mwili wake ukiwasili kwa mara ya mwisho kabla ya kesho kufanyika shughuli ya mazishi. Gari jeusi ambalo unaliona likiwa na wanajeshi ambao wamekuwa wakibeba mwili wake tangu siku ya awali ndio ambapo linaingia katika eneo hili, na huu ni msafara wa ndugu jamaa na marafiki ambao wanakuja na mwili wake moja kwa moja utapelekwa katika eneo maalum ambao limetengwa hapa. Kumbuka ya kwamba ratiba inaeleza ya kwamba leo ndipo ambapo wananchi wa eneo hili, maeneo jirani, maeneo ya Nachingwea, wote ndio watapata nafasi sasa ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa Benjamin William Mkapa kabla ya maziko ya kesho. Kumbuka pia kwamba leo ilifanyika maziko ya kitaifa pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kuongozwa na Rais Dr. John Magufuli, kwa namna ambavyo tukio lenyewe umeweza kulishuhudia tangu mapema asubuhi. Misa ilifanyika pale katika kanisa la Imakulata, lakini baadaye taratibu nyingine zikaendelea katika uwanja huo wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Picha nyingine ambazo utakuwa unaweza kuziona hapa ni watu ambao wanaendelea kuwasili, lakini kuna eneo ambalo mahususi limetengwa litatumika kwa ajili ya kupigia mizinga wakati mwili wa marehemu Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa utakuwa ukiwekwa katika nyumba yake ya milele. Hilo ndio eneo ambalo limetengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kupigia mizinga katika eneo hili. Na kwa mbali pia unaweza ukasikia brass band ikiwa inaendelea kupiga taratibu wimbo wa maombolezo kuonyesha kwamba kile ambacho kilikuwa kikingojwa na wananchi wa maeneo haya ya Newala na Nachingwea na hata Masasi, baada ya taarifa kusikika kwa mara ya kwanza juu ya kifo cha Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, na sasa ndiko ambako wanashuhudia kwa mara ya kwanza mwili wake ukiwa.